Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuletea dua. Dua hii isikilize kwa makini sana. Ni dua ambayo unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi. Hakuna kitu bora kama kumwomba Mwenyezi Mungu akupe hifadhi yake. Tunaishi na watu wabaya, tunaishi na watu wachawi, tunaishi na watu ambao kwamba huwa hawapendi kuona maendeleo ya mtu. Tunaishi na watu ambao huwa wanapenda kuona fulani kaporomoka yeye acheke. Tunaishi na watu ambaye siku zote huwa tunaombeana mabaya, yani mtu limkute baya mtu mwingine afurahi. Ndio jamii ambayo leo tunaishi nayo katika dunia hii ya leo. Sasa hii ni dua maalum ndugu yangu, unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hifadhi. Ikamate sana dua hii na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala ya kuomba hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine unafanya kazi katika ofisi moja au unafanya kazi nao wenzio hawakupendi au mtu hakupendi shekhi, na yuko mwingine anaweza akatoka kwenda kwa mtaalamu akakoroge wewe ambaye mnafanya kazi ofisi moja. Wapo watu kama hao, mnaishi mtaa mmoja lakini watu hawapendani. Pengine mnaishi ndani mke na mume, pengine mke anaweza akamroga mume, mume anaweza akamroga mke. Nafikia hatua kama hiyo, watu mnaishi mnafanya kazi sehemu moja, huyu anamroga huyu, huyu anamroga huyu. Sasa lazima tuombe hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo ninakuletea dua hii maalum kwa ajili ya kuomba hifadhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikamate dua hii, ishike dua hii na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi Ta'ala. Twende nikakusomee sasa, na nitairudia hapa takriban mara mbili. Nitairudia dua hii mara mbili. Nitairudia dua hii mara ngapi? Mara mbili. Ni muhimu kuijua ili kupata hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaanza hivi, unasema Allahumma ij'al al-hifdh bihurmati ayatika al-azim. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'al al-hifdhi, Mwenyezi Mungu nakuomba tujalie sisi hifadhi yako, bihurmati ayatika al-azim, kwa huruma ya aya yako tukufu, aya yako kubwa ambayo ni ayati al-Kursiyu, ambayo mwishoni kabisa katika neno lake la mwisho limesema wala yahudu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Alafu naanza kusoma Allahu khairun hafidha, Allahu khairun hafidha wa huwa arhamar rahimin wa huwa al-qahir fawqa ibadi wa huwa al-qahir fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafidha inna rabbi ala kulli shay'in hafidha au hafidhu wa kunna lahum wa rabbuka ala kulli shay'in hafidhu wa indaka au indana kitabun hafidhu wa kunna lahum wa rabbuka ala kulli shay'in hafidhu wa indana kitabun hafidhu likulli waabin hafidhu wa inna alaykum lahafidhin wa hafidhan min kulli shaytani marid wa hafidhan dhalika taqdirul azizil alim wa ja'alna as-samaa mahfudhan wa hifadhna min kulli shaytanin rajim inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun law muqiyatun min bayni aydihim wa min khalfihim yahfadhun min amri llah Allahu hafidhun alim wama ata alayhim biwakil wa in kulli nafsin lamma alayha hafidh bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh.
Wallahi ni dua nzito sana, ni dua ambayo unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hifadhi. Nitairudia tena kwa mara ya pili dua hii, ikamate, ishike ndugu yangu, usidharau, nenda kaifanye kazi. Dua ambayo unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu hifadhi yake. Tunatembea sisi tunaandamwa na watu, tunatembea sisi tunarogwa, tunatembea, yani kuna mtu anakufanyia kila njia akuangushe. Ikamate hii Sheikh. Nairudia tena. Na hapa nitoe shukrani zangu. Tukiwa katika mwezi huu wa mfungo sita, wallahi lazim kuna watu hawa lazima Ijumaa ya mwanzo hii ya mfungo sita tuwafanyie dua. Kwa nini tuwafanyie dua? Kuna ndugu zetu ambao mara kwa mara tukitangaza hapa tuna shida hata tunapata, tuna shida sijui ya maiki tunapata. Watu wengi wanajitolea katika kuendesha shughuli zetu hizi. Tunaendesha katika mazingira magumu sana, wallahi huwezi amini. Kwa mfano kama sasa hivi tumesaliwa na maiki moja tu ambayo tunarekodia, ni maiki moja kama jicho, ikifaiwe na kwa basi. Nani wa kuwezesha haya? Kuna watu ambao wanaweza wakawezesha hawa. Na maiki ambazo tunazozihitaji hazina gharama kubwa. Tunatumia maiki hivi kama hiki hapa, hiki tulichovaa hapa hiki ambacho tunapata maiki mbili na waya wake utakuwa ni shilingi 65,000 mpaka 80,000 Sheikh. Wallahi lazim ndani ya mwezi huu wa mfungo sita akitokea kidume mmoja wa Allah akaamua kutupatia hii, atumwachi, tutamfanyia dua na tutamfanyia na swala ile ya Mtume Muhammad itwa salatu naria, tutamfanyia vile vile kwa kusaidia khairati kama hizi ili kuendesha mbele shughuli zetu hizi inshallah. Twende nirudie tena dua hii ya hifadhi. Unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu akupe ulinzi, akupe hifadhi kutokana na mahasidi, kutokana na watu wabaya, bibarakatillahi taala. Na kama mtu ataitaka hii ni mwandikie wa Kiswahili, anaweza akanitumia message WhatsApp, nitamtumia kwa Kiswahili. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052, hiyo ni Vodacom. Na Airtel ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Twende nikairudia tena dua kwa mara ya pili. Unaanza hivi: Allahumma ij'al al-hifdhi bihurmati ayatuka al-azim wala yahudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Fallahu khairun hafidha, Fallahu khairun hafidha, huwa arhamar rahimin wa huwa al-qahir fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafidha inna rabbaka au inna rabbi ala kulli shay'in hafidh wa kunna lahum wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh wa indana kitabun hafidh bikulli wa abin hafidh wa inna alaykum lahafidhin wa hifadhan min kulli shaytanin marid wa hifdhan dhalika taqdirul azizil alim waja'alna as-samaa mahfudhan wa hifadhana min kulli shaytanin rajim inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun lahu muaqibatun min bayni aydihim wa min khalfihim yuhfadhun min amri llah Allahu hafidhun alaykum wama anta alaykum biwakil wama anta alaykum biwakil inna kulli nafsin lamma alayha hafidh bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Wallahi ni dua hii inapatikana kwenye kitabu hiki hapa inshallah. Kitabu hiki kinaitwa Saiful Maslul, upanga wa shekhe wangu. Wallahi ladhim, ni dua muhimu sana. Ni dua ambayo mja anaomba hifadhi kwa Mola wake, anaomba hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaandamwa na watu wabaya, tunaishi na watu ambao hawatuombei kheri. Kuna watu leo wanatamani kheri zako ziondoke. Ukiwa na neema basi mtu kwake anachukia na yani mtu anakuwa hana raha kwa wewe kuna neema. Basi inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tuhifadhi. Nenda kasome dua hiyo biidhnillahi ta'ala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana katika dua hiyo. Ni dua ambayo ndani yake unaenda kuomba hifadhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakuhifadhi biidhnillahi ta'ala kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho cha adhkar na dua, hususan tupo ndani ya mwezi huu wa mfungo sita, katika mwezi huu ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja afanye bidii ya kumswalia sana, ya kumpenda sana na kufanya sana swala la Mtume Muhammad katika mwezi huu ambao yeye mwenyewe amezaliwa biidhnillahi taala. Tukutane katika darasa lijalo, lakini waombe wale ambao bado hawajasubscribe basi wasubscribe ili mradi waweze kupata darasa kama hizi kila wakati tutapokuwa tunazileta na kuzitoa katika vipindi mbalimbali biidhnillahi taala, insha Allah. Na nikuombe wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata darasa hizi kila wakati tunapokuwa tunazileta. Tuishie hapa kwa leo, tuseme tu wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.